Forming Christ in the believer. TVGrace International presents the ineffable words of God, the gospel of grace, on the lips of the man, Christ Jesus. Abba Father.
Naam, tufike kwenye hoja yetu, twende kwenye Injili. Waibrania sura ya 13 mstari wa 21 na 20. Ninapokea maneno ya Roho. Kueleza. Ili kuelezea kile Baba yangu. Nusu. Na Mungu wa amani aliyefufuka kutoka kwa wafu. Kwa Bwana wetu Yesu Kristo, mchungaji mkuu wa kondoo, kwa damu ya agano la milele. Tazama, Mungu wa amani afufuaye pazia, Yesu wa Nazareti. Yaani yeye Mungu wa amani alikuwa ndani ya pazia hilo na kufa pamoja naye. Na ndipo Mungu mwenyewe katika pazia hilo anamfufua. Ndiyo maana wainjilisti wanafikiri kuna mawili. Wanasema Baba na Mwana. Na kwa sehemu wana mantiki fulani, lakini ni moja. Kwa sababu Mungu amekuwa mmoja siku zote. Kwa kweli Yesu wa Nazareti alisema, naomba ili muwe na umoja kama vile Baba yangu na mimi tulivyo umoja, kwa maana yeye ni mmoja. Lakini Mwenyezi Mungu anapoingia katika pazia, pazia inaonekana kwa njia moja, lakini aliyepo ni Mungu. Tazama, na inasema kwamba Kristo alisulubiwa katika udhaifu, sio madarakani. Ina maana alikuwa mtu dhaifu. Na ingawa aliitimiza sheria, wakati mwingine alitembelea sehemu fulani. Alisulubiwa katika udhaifu, akijaribiwa kwa kila njia. Sasa yule wa ndani alikuwa na nguvu zote, lakini nguvu hizo, kumbuka kwamba inasema kwa nguvu inayoweza kushikilia vitu vyote ndani yake, kwa sababu wakati Mungu anajificha nyuma ya pazia, hiyo inajipunguza kuwa karibu chochote. Hebu fikiria Mungu. Ndiyo maana watu husema, je, Jose Luis ni Mungu? Lakini hilo linawezekanaje? Lakini wanatazama pazia. Na kwa mipaka alionayo mtu. Lakini inasema hapa kwamba yeye ndiye mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele. Sasa angalia inavyosema. Akufanye muwe na uwezo katika kila kazi njema, ili mpate kufanya mapenzi yake. Fanya uwe sawa katika kila kazi njema, ili mpate kufanya mapenzi yake. Na angalia jinsi nzuri. Hili ni jambo kubwa. Anasema anafanya hivyo ndani yako, yaani sio wewe. Akitenda ndani yenu yale yanayopendeza machoni pake kwa njia ya Yesu Kristo, ambaye utukufu una yeye milele na milele. Amina. Kifungu cha 22. Nawasihi ndugu, mlistahimili neno la maonyo. Naam, nimekuandikia kwa ufupi. Halo, nilikuwa nikisema, lakini kwa nini? Hilo ni jambo kubwa anafanya na wewe. Na kisha anasema, tazama, vumilia neno hili la kutia moyo. Mawaidha maana yake ni kukemea. Tahadhari. Kisha mmoja anasema lakini kwa nini unapaswa kusema hivyo, Paulo, ikiwa hilo ndilo jambo bora zaidi nililosikia, kwamba si mimi, anafanya nini ndani yako? Na hiyo iliniacha nikiwaza, nikifikiria juu ya sababu. Kwa sababu ninapoishi katika pazia hili sina budi kujifunza na sina budi kujifunza kwa ajili yako. Hiyo ni najifunza, nateseka, na kwa faraja hiyo ambayo ninafarijiwa na fariji. Lakini basi kuna nyakati ambapo Roho hunipa mistari kama hii. Lakini basi sikuwa nimesoma nyingine. Ninasoma kila wakati na kuifanya iwe ndani yako. Hey, hiyo ni rahisi. Sio mimi, ni yeye anayefanya ndani yako. Lakini Paulo anasema, vumilia mawaidha haya. Kisha nikasoma jambo lile lile katika barua ya pili kwa Wakorintho 3:5. Angalia inavyosema.
Sio kwamba tuna uwezo peke yetu kufikiria kitu kama kutoka kwetu wenyewe, lakini kwamba uwezo wetu unatoka kwa Mungu, unatoka kwa Mungu ambaye pia alitufanya kuwa mawaziri wa Agano Jipya, si la andiko bali la Roho, maana andiko habari hiyo inaua, bali Roho hutia uzima. Kweli basi nilianza kufikiria. Nilikuwa nikisikiliza, nikitazama programu ya mfumo ambapo mchungaji alisema, usipopanga mpango, Mungu hawezi kuutekeleza. Kwa hivyo nilijiuliza, hii inalinganishwaje na hiyo? Namaanisha wachungaji wa siku hizi ambao hawajui Injili ya kutotahiriwa, kwa vile hawaijui, wachungaji wote, wote wanaojiita Wakristo, wanapaswa kufanya sehemu yao na kufanya mpango wa Mungu kufanya kazi kwa ajili yao. Kwa mfano, kile kinachoitwa utashi. Lazima uwe na nguvu, lazima ufanye sehemu yako. Lakini sehemu yangu haitoshi. Kweli lazima ufanye kitu ili kuifanya iwe ya maana. Na alikuwa akisema, kwa mfano, ikiwa unahitaji nyumba. Naam, unapaswa kupendekeza kufanya mpango, halafu unazungumza na mkeo na kumwambia, sawa, tutaweka pesa nyingi sana kila mwezi. Itachukua muda gani? Naam, katika miaka 7. Labda tunaweza kupata amana. Kwa hiyo unawasilisha mpango huo kwake na Mungu anafanya kazi kulingana na mpango huo. Kwa mfano, ikiwa umefunga ndoa, hakikisha unampongeza mwenzako kila siku. Mpe mkeo neno la kumtia moyo. Tafuta kitu ambacho amefanya vizuri na kwa kuzingatia hilo, mwambie kitu kuhusu hilo. Hey, hii inaonekana nzuri. Na nakumbuka kwa sababu hizo ni michakato ambayo mtu hupitia. Nakumbuka nilipokuwa nikifanya kazi kwa New England Evangelistic Association, nilikuwa mwinjilisti na nilikuwa nikienda kwenye mikutano yao. Kisha kiongozi angesema, ni saa ngapi katika wiki? 168. Sasa ni saa ngapi kati ya hizo 168 unalala ikiwa unalala saa 8? Siku 7, 7 mara 8, 56. Umebakiza saa ngapi? Kuhusu 100, sawa. Kwa hivyo, sawa. Je, unatumia muda gani nyumbani? Saa nyingi sana, na unaendelea kupunguza masaa hadi ufanye mpango wa faida. Unasema sawa, nina masaa 168. Sawa, ni saa ngapi kwa juma unaweka wakfu kwa Bwana? Na hapo unaanguka katika hatia. Oh. Kwa hiyo kati ya hao 168 huwezi kutoa saa 8 kwa Bwana. Oh. Na kisha ukimpa saa 2 Jumatano na 2 Jumapili, hiyo ni saa 4 na umebakisha saa 4. Kwa hivyo wengine 4 vizuri, uko chumbani kusema haleluya, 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 haleluya. Mbariki baba yangu, mbariki mama yangu, mbariki mjomba wangu, mbariki binamu yangu, bariki gari, bariki mbwa, bariki paka. Kwa sababu unakwenda kutoa saa 8 kwa Bwana. Kwa hivyo vizuri, ninamaanisha nilianguka katika hilo kidogo, ingawa siku zote nilikuwa mwasi. Lakini kwa kuwa ilikuwa pale, ilikuwa chini ya kifuniko hicho. Na unanyenyekea kwa yale ambayo mchungaji na kiongozi wako wanakuambia. Unapoenda mahali fulani, unapokea kutoka kwa kiongozi huyo. Na ikiwa hujui zaidi kuliko yeye, basi inabidi ujisalimishe kwa hilo. Na hiyo inaitwa ubinadamu, yaani kufanya sehemu yako. Sasa Paulo anasema hapa, tazama, hiki ndicho anachofanya ndani yako. Anafanya hivyo. Lo, na ushindani wako sio wako. Kwa hiyo ina maana mimi ni mfilisi. Hakika mwili haufai kitu. Zaidi ya hayo, inasema kwamba nia ya mwili wako haitii sheria ya Mungu. Kwa hiyo unapaswa kufikia hitimisho. Kwa nini anasema yeye anafanya kazi ndani yenu na kuwakamilisha kwa kila tendo jema sawasawa na mapenzi yake? Inamaanisha kwamba ninafaa kwa wokovu. Lakini basi lazima niweze kufanya kila kazi nzuri ili kufanya mapenzi yake. Kisha nikasema, naam, kwa sababu wengi wetu tumefika na tunajua agano. Kutawala katika maisha. Yote ni sawa. Malaika pamoja nami. Na unakiri hivyo. Ninakiri kwamba kila kitu kiko sawa. Na wewe ni utulivu, lakini Wazo ni kwamba kuna mchakato kuifanya ndani yako.
Sasa unafanyaje? Kweli basi ilinijia. Nilikuwa katikati ya mgao nikifanya kazi za nyumbani kama watoto wanavyofanya wanaporudi nyumbani kutoka shuleni, nikisema, mama nisaidie, sijui hili.
Kwa hiyo nilikuwa nikifanya mazoezi ya hisia zangu, nikiwapa mazoezi. Lakini basi Bwana akasema, jichunguze, jichunguze, unafanyaje kazi?
Kwa hiyo
Kwa hivyo nilianza kutumia hiyo kwangu. Je, Mungu ananiweka wapi nimfanye ndani yangu?
Ni nini cha kupendeza? Naam, nilisema, vema Bwana, ninachojua ni injili ya wasiotahiriwa. Lo, na injili ya wasiotahiriwa ni nini? Ni nguvu za Mungu. Injili ni nguvu ya Mungu. Sawa, kwa hivyo nguvu hiyo inafanya kazije? Naam, nguvu hiyo inafanya kazi. Ninapokiri na unapokiri, hiyo inafanya nini? Inakuweka wapi? Naam, kabla ya kifuniko changu cha malaika. Anaigiza. Ina maana kwamba maisha yako si yako.
Kuna malaika ambaye amepewa maisha yako.
Yeye ndiye anayekuchukua. Kwa hiyo nini kinatokea? Ninapotekeleza mipango yangu ya kibinafsi, malaika haheshimu ukweli kwamba mimi ni mwanadamu Yesu Kristo. Kwa hivyo, kwa mfano,
unajua kwamba huwezi tena kuwa katika ile ya kama mchungaji akiniona au kama huyo akiniona.
Unaweza kujificha mahali ambapo hakuna huduma na kuifanya. Tatizo ni kwamba malaika wako anakuona.
Kwa hiyo malaika huyo ana wivu. Na kwa vile malaika ana wivu, unapotoka nje ya mipaka ya mahali anapotaka kukupeleka, una tatizo. Sijui kuhusu wewe, sijui kuhusu wewe, lakini mimi. Lakini kwangu halijaniendea vizuri.
Ninapofanya jambo ambalo halipo mtandaoni
na kazi zilizotayarishwa mapema kwa maisha yangu,
sifanyi vizuri. Hii inaonekana kama sheria, mchungaji. Je, ni kwenda kututisha? Hapana, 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 sio kuhalalisha sheria wala sio ya kutisha. Ni ili uishi katika kumcha Bwana. Kwa nini? Kwa hivyo haufanyi mpango au kufanya chochote unachotaka. Ni msaada. Lakini wazo lipo. Angalia uzuri wa hii. Mimi nimefurahia yote. Angalia. Jambo zuri kuhusu hili ni kwamba hauko peke yako. Hauko peke yako.
Unazingatiwa vizuri. Na hapo huna shida, maana anayekutazama ni malaika Kwamba hatakuaibisha.
Sasa atasikiliza kesi yako kwa sababu una wasikilizaji naye. Je, unajua kwa nini una hadhira? Kusikia wakati unahitaji.
Kusikia wakati unahitaji ustawi. Kusikia wakati ni hivipi? Kazi mapema. Una hadhira naye, lakini kuna hadhira unapotoka nje ya kazi anazo kwa ajili yako.
Na wanashughulikia kesi yako na wanajua jinsi ya kuishughulikia vizuri sana. Wanajua jinsi ya kukutunza vizuri sana.
Hiyo ni hila zako haziwezi kufichwa na malaika wako.
Wanaweza kujificha kutoka kwangu.
Na kaka yako na mke wako, mume wako, mpenzi wako. Lakini huwezi kutoroka malaika huyo.
Kwa sababu ninyi si mali yenu wenyewe.
Wewe ni mali ya Mungu. Kwa hiyo hapo inaingia mstari unaofuata tutakaosoma ni Waebrania sura ya 2. Anasema, kwa hiyo ni lazima tuzingatie zaidi mambo tuliyosikia,
tusije tukateleza. Kwa hivyo unaweza kuwa hapa kwa miaka 10, 15, 20 katika neema.
Lakini ikiwa hutasikiliza vyema hotuba ulizosikia, unaanza kuteleza. Na jinsi chungu sawa. Hujakaa huko kwa miaka mingi, bado uko kwenye ubao wa kuteleza.
Anasema, sikilizeni hili. Maana ikiwa neno lilinenwa kwa njia ya malaika, hapa malaika wanaingia, hii ni kifuniko safi.
Kwa maana ikiwa neno lililonenwa na malaika lilikuwa thabiti, na kila kosa na uasi ulipata thawabu ya haki. Je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii?
Habari.
Ndiyo, wokovu wako unahusisha
kukupitisha katika kazi zilizotayarishwa mapema. Kuna mradi kwa ajili yako, kwa kila mtu, kwa sababu kuna kazi zilizoandaliwa mapema kwa kila mtu.
Lo, na unaruhusiwa kwenda nje na kutangatanga. Wazo ni kwamba uangalie kwa makini njia ndogo uliopita ili kwa uvumilivu huo huo uweze kurudi.
Unajua, wakati mwingine unaendesha gari kwa furaha sana. Halo, na kwa kuwa kwenye simu. Je, niliendesha taa ngapi nyekundu? Ubarikiwe.
Halafu uko kwenye mkumbo na unasema nimepotea.
Wazo ni hii kwa sababu hutaepuka. Hiyo ni ikiwa unadhamini kwamba umechaguliwa na kuchaguliwa tangu awali. Haijalishi.
Inaweza kuwa mtu yeyote.
Hakuna aliye salama hapa. Unajua kwa nini? Kwa sababu tuzo ni kubwa sana.
Na upendo unaoonyeshwa ni mkuu sana. Na kazi zilizoandaliwa kabla ni kubwa sana. Kisha anasema anakutamani kwa bidii, yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Na kisha uliokolewa. Umeokolewa kanisa.
Halo, na mimi bado sijaweza kutoroka kutoka kwa hali fulani.
Na nadhani huna pia.
Na kama wewe ni mwaminifu, unakuja na kuniambia, mtume, najua unachozungumza. Tulia. Lakini anakaza mambo, anaanza kuyakaza.
Subiri, sipendi hii. Hii ni huru, kuna screws huru hapa, vigingi vinahitaji kuimarishwa. Kuna baadhi ya wadau hapa kwamba upepo unasonga. Ninahitaji kuwafanya kusimama, ninahitaji kurekebisha. Lakini wazo la hili ni kwamba unajifunza vizuri njia ambayo umepotea na kwa unyenyekevu mkubwa. Hata ikibidi urudi tena au ununue tikiti tena au upakie tena au usogee tena au useme haikuwa hivyo, ilikuwa njia nyingine. Wazo ni kwamba urudi nyuma na kuitengenezea miguu yako njia zilizonyooka, viwete wasije wakapotea njia. Hilo ndilo wazo, kwa gharama zote. Wazo ni kwamba
unahisi amani pamoja na malaika wako. Halo, ninahisi amani, ninahisi nyepesi.
Ninafanya jambo sahihi. Njia inakuwa wazi na kisha unapata nguvu tena, unajisikia vizuri, unahisi kuangazwa zaidi. Kwa sababu kuna lugha ya mwili, kuna lugha ya mwili. Wakati hauko mtandaoni, hata nywele zako zinazungumza kukuhusu. Kwa hiyo, kukimbia wokovu huu ni hasara.
Je, tutatorokaje? Hakuna kutoroka. Jambo bora ni zuia ungamo. Sasa angalia, hili linakuwa dhahiri zaidi na lenye kushinikiza zaidi. Wazo ni angalia. Anza kufikiria.
Ikiwa mashindano hayatoki kwako na anafanya ndani yako na kusema ili kuwastahilisha kwa kila tendo jema,
kufanya mapenzi yake. Unachohitaji kufikiria ni malaika. Hiyo ina maana lazima kuwe na malaika anayeniangalia, aliyewekwa kwangu, akiniangalia na ninaona mambo na mambo yanatokea kwangu.
Kwamba wananionya.
Na lazima uingie katika hilo. Na usipoingia wanakuingia.
Kwa sababu tayari umekuwa. Walikuonya. Inasema kwa damu ya agano mlinunuliwa kwa bei ya damu. Na wewe si mali yako tena. Kwa kweli ulinunuliwa na kupitishwa katika familia ya imani. Hiyo hii. Kwa hivyo umetoka wapi?
Fikiri tena na utafute njia. Weka kitu kama hiki. Haya, hii ilianza kuvunjika wapi? Ninasema ikiwa unaweza kurudi.
Kwa sababu wakati mwingine huwezi.
Lakini wakati unayo wakati, hata ikiwa kwenye mashua ndogo. Hata kama nina mgongo mvua. Iwe bila karatasi au kwa karatasi. Unapaswa kuwa ambapo Mungu anataka uwe. Hiyo ni muhimu sana.
Sikuharakishi na kuambia yaliyonipata ili kukufariji.
Ikiwa unaweza kufika huko katika miaka michache, fika huko baada ya miaka kadhaa. Na kama unaweza kufika huko leo, usiku wa leo, lirekebishe usiku wa leo. Ikiwa unaweza kurekebisha baada ya wiki mbili, irekebishe usiku wa leo. Wazo ni kwamba unafika. Tazama, Ibrahimu aliambiwa utakuwa na mwana. Ndiyo. Ndiyo, Sara atazaa mtoto. Alikuwa maalum. Kisha akaanza kusababu. Akaanza kusema, haya, jisaidie nami nitakusaidia. Sara ni tasa, ni mzee. Ninawezaje kukupa mtoto? Na hapo ndipo makosa yalipoanzia. Kwa hiyo kile Mungu anachokuambia ndiyo Injili.
Ndiyo maana Injili ya wasiotahiriwa ndiyo Injili yenye nguvu kuliko zote katika uso wa dunia.
Kwa sababu ndicho kitu pekee kinachowaamilisha malaika. Ina maana kwamba mfumo mzima wa kiinjilisti unaotukosoa.
Watu wote hao ni yatima, wamefilisika kwa sababu hao malaika hawatamuasi Mungu hata wakichaguliwa. Unaweza kuchaguliwa kama hushiriki Injili ya wasiotahiriwa, hakuna huduma kwa ajili yenu.
Ndiyo maana wale wachungaji wote hawatuelewi. Hao watu hawatuelewi. Tunapozungumza kwa uwazi hapa, ni wazi sana kwamba tunazungumza kwa mistari ya kibiblia. Zaidi ya hayo, hata wanajua ni hivyo.
Lakini kwa kuwa hawana huduma ya kimalaika na miili yao ni dhaifu, hawana uwezo, ingawa wanaweza kufanya hivyo. Lo, na malaika hatoi nia pamoja na kutenda, kwa sababu haiwafanyi kufaa kushiriki katika matendo mema. Kwa hiyo wamefilisika. Lakini wewe na mimi tuna malaika kwa ajili yetu. Na tukienenda kwa kutii agano, kila kitu kitatuendea vyema.
Watu waliobarikiwa.
Kanisa, nilitaka kuongeza kwa kile ninachosema.
Unajua hilo.
Mungu anatupenda sote sana. Na sisi sote tunapitia hatua tofauti katika maisha yetu, zingine zenye uchungu, zingine baadaye, zingine kabla na kwa nyakati tofauti. Na nyakati fulani tunaona ndugu wapendwa wakipitia majaribu mengi na hali nyingi sana, au dada wanaoteseka. Sababu ya madai ya Mungu kwamba tusijulikane kwa jinsi ya mwili. Tunajua nyama.
Lakini anasema si vizuri kwenu, kwa sababu jinsi kila mmoja wetu anavyotutendea ni tofauti sana. Kwa nyakati tofauti. Na wakati mwingine yule unayemwona ndiye mwenye nguvu zaidi, unaona kwa sasa chini. Na kadhalika. Lakini Mungu anashughulika na watu wake. Na anasema, naye Paulo akasema, nina hakika kwamba yeye aianzaye kazi
anajua kumaliza, lakini tusipoteze muda kukosoana. Badala yake, acheni tuonyeshe upendo ambao hakuna mtu mwingine anaye. Ndiyo, kwa kweli, ona kwamba Yesu wa Nazareti mwenyewe katika wakati wake alisema, tazama, katika hili
watajua kwamba ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Hakuna aliye na hilo. Je, huoni kwamba katika mfumo wenye injili ya uongo hamtaweza kupendana?
Wanatafunana. Lakini hatuwezi kula kila mmoja. Badala yake, tunapaswa kuwa watiifu kwa sababu hiyo si kazi rahisi.
Kumbuka kwamba umezoea kuishi na wewe mwenyewe maisha yako yote.
Unajijua wewe tu. Na ndipo sasa Bwana anakupeleka kwenye huduma na kuanza kushughulika nawe, na wakati mwingine unapanga na kupanga na kufanya mambo wakati mwingine bila kujua. Unapanga kitu ambacho si sawa, lakini unatambua baadaye na unasema ni mimi. Nilikuwa mwenye hatia. Nimekosea kwa sababu umechafuliwa sana hata wakati Mungu anasafisha uchafu huo. Ndiyo maana Paulo anasema, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, kwa maana tumenaswa.
Tunakuja na uchafuzi mwingi kutoka kwa mila nyingi, kutoka kwa wazazi wagonjwa, nyanya, babu, mila za familia ambazo tunabadilisha.
Hivyo ndivyo mama yangu alivyonifundisha, ndivyo baba yangu alivyonifundisha.
Lakini unapokuja kwenye Injili ya kutotahiriwa, unasema hapa, baba na mama haijalishi, hapa cha muhimu ni kile ambacho Mungu anasema. Kwa hiyo maneno haya ni kwa ajili ya sisi kujifariji na sio kujiumiza wenyewe. Kwa sababu bado kuna safari ndefu. Tuvumilie sisi kwa sisi.